Kishki TV, nuru ya dini yako.
Hili pia ni miongoni mwa madarasa ambayo tuna ya karabati. Hili ni darasa ambayo nasoma thani mutawasit. Ila kwanza ilikuwa na awali mutawasit, hili ni thani mutawasit wanasoma hapa.
Ambalo bado halijafunikwa.
Ambayo limefunikwa nusu, ambayo kwa tunaendelea. Hili ndio liko wazi kabisa, linahitaji kufinikwa, alafu pamoja na finishing nyingine. Kwa ndio maana wengine wanalazimika kusoma msikitini kule kutokana na darasa bado halijakamilika. Kwa hiyo ni vyema kama Allah atajalia likamiliziwa, itakuwa ni faraja kubwa kwa umma wa Kiislamu kuweza kufaidika na eneo hili. Kuna hili nalo hapa ni katika ile majumuisho ya yale madarasa manne. Kwamba hapa hii inakuwa ni madarasa manne yanajitegemea, na huko itakuwa ni finishing ya sehemu nyingine, lakini haya manne ndio ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukaanza kuyatumia. Tutakuwa na awal mutawassit, thani mutawassit na thalith pamoja na awal thanawi.
Mashaallah.
Pamoja na awal thanawi. Wengine wanasomea msikitini kwa dharura ya upungufu wa madarasa. Kwa hiyo pia itakuwa ni kheri kama litakamilika, ili kuondoa ile kero ya vijana kupata shida, vijana kusoma sehemu, mara kuna mvua, mara wamisha, mara wakimbia.
Yaani hata kama mvua hamna, jua pia linawatesa. Wakisoma hivi, si jua jamani linawatesa.
Jua sana sana.
Allah atie tawfiki ya Rabbi, Allah atie wepesi.
Allahumma amin. Na vijana hapa wa thani thanawi wanasomea hapa ndani
Haya madarasa yana miaka mingi sana eh?
sana sana sana.
Pako wazi.
Pako wazi, alafu mabati yameoza, mbao zimeoza.
Mabati pia yamechoka maskini. Subhanallah.
Kwa hiyo tuseme ni ukarabati wa karibu jengo lote hili. Eneo letu lote hili lina ekari 34.
Mashaallah.
Ekari 34 kama vinavyoliona, na likiwa lote liko kwenye lizi, yani sio kwamba labda lina utata wote, lina hati kabisa, lina lizi.
Mashaallah, mna hati. Hapa panaitwa Neema, maanake ni hapa hapa katika manispaa ya Tanga mjini. Tupo katika eneo la markaz ya Kiislamu kongwe ya muda mrefu maarufu kama Darul Hadith As-Salafia. Mashallah, nimefurahi sana kuona ndani ya mji wana hekari 34, lakini nimesikitika sana kuona majengo yao ni dhaifu sana, majengo ya siku nyingi, mengine hata kumalizika hayajamalizika, na vijana wapo wanasoma elimu ya dini tena bure bila ya malipo yoyote, na wanalala msikitini. Hali ni mbaya kupita kiasi. Mtazamaji, tuko ndani ya msikiti. Huwezi kuamini kama ni msikiti kwa sababu msikiti umegawanywa sehemu mbili, sehemu ya kuswalia na sehemu ya kulaza wanafunzi. Hii ni kwa sababu ya dharura. Wadharuratu tubihu almahdhurat wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Dharura siku zote huhalalisha hata kile ambacho kimekatazwa. Mashekhe wanalaza wanafunzi hapa, mazingira haya, mtoto anatafuta ilmu analala hapa, kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali. Hao ndio mashekhe zetu wa baadaye, wanamaliza thanawi, wanamaliza vyuo, ndio madai wetu. Wanasoma katika mazingira kama haya, baskeli zao humo ndani kwa kuhofia pengine wakiweka nje wanaweza kuibiwa kwa sababu eneo halina fensi. Ili kuepuka hili, hakuna suluhisho zaidi ya kuwajengea bweni na kulala hawa wanafunzi. Mtazamaji wa Kiislamu, mwekezaji wa mambo ya kheri, mimi nimeguswa na hili, naomba na wewe uguswe na hili. Tunachohitaji ni wewe uje tuwekeze hapa na wala usitutumie pesa. Njoo ujenge, malizia madarasa, njoo uwekeze madarasa mengine mapya kwa ajili ya wazee wako. Hakuna sadaka jaria iliyo bora kama kuwekeza katika eneo la elimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapofariki matendo yake yote mema yatakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jaria, sadaka endelevu. Na hakuna sadaka endelevu kama madarasa ya kusomea ilmu ya sheria, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Ukijenga umeacha sadaka endelevu, lakini wakati huo pia elimu yenye manufaa itakayopatikana hapa itakuwa ni sadaka ya pili jaria kwako wewe. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayekuombea.
Na asikudanganye mtu, mtoto mwema hapatikani ila kwenye madarasa kama hayo ya dini. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote atakayeguswa na hali hii akaitikia wito huu, Rabbul Alamin amuitikie juu ya kila atakachomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambaye ataitikia wito huu, namwomba Allah amuitikie katika kila analohitaji kutoka katika moyo wake. Ni hapa hapa mjini Tanga. Nambari za Sheikh Saidi tutaweka hapo, ili anaitaka moja kwa moja ampigie Sheikh insha Allah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.